Hivyo basi, naomba usimkoseshe amani mwenzako. Sawa? Ingia. Unaelewa kinachoendelea hapa?
Hapana baba, sielewi chochote.
Lasti, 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 a choice. Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 a choice. Oh, oh, a choice. Tunabembelezana sababu ya pesa, mana mapenzi ya kweli yamepotea. Unayempenda tayari kapendwa, ndio maana ukisema hawezi kusikia. Asubila yavuta eli na kila jambo linahitaji.
Sijui ni nini hatima ya mahusiano yangu mimi na Mary. Japo kuna wakati nataka kukata tamaa kwa sababu ya changamoto nazokumbana nazo, ila naogopa kumuumiza. Acha nipambane. Shujaa wa vita asifiwi kwa kusalimu amri.
Oh, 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 hey. Mapenzi ya leo yamepoteza mwelekeo, mana unaweza ukampenda akupendi, na we ukapendwa ukashindwa mpenda, mana ugomvi kwenye familia sababu ya mapenzi watu wanaumia. Unayempenda wazazi hawampendi, anayekupenda na wewe haumpendi. Oh, mapenzi vululu valala, na huyu naye kamua wapa masera. Nilijipa imani wewe ndo chaguo la moyo wangu, akumbe umekuwa adui tena unatembea na rafiki zangu. Haujali hata hisia zangu, nami nakupa nawe unawapa wenzangu. Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, lasti, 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 choice.
Lasti, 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 a choice, oh, oh, a choice. Tunabembelezana sababu ya pesa, mana mapenzi ya kweli yamepotea. Unayempenda tayari kapendwa, ndo maana ukisema hawezi kusikia. Subira yavuta eli, na kila jambo linahitaji subira. Na umpe gari, umpe nyumba, umpe vizawadi, nguo za mtumba, bado atakuchiti tu, atarudisha mpira kwa kamba. Tuliumbiwa mwanga, likizama giza tuwashe kataa. Naona iyo watu wamekiuka, wanageuza giza la mabalaa. Mana unaweza mpenda akakukataa, asa ndo mapenzi gani ya kuzima taa? Oh, mapenzi mimi nilipenda nikajiona mwenyewe, nikipita mtani na kuona na yule. Asa mbona wengi wapo mamwewe, wanaodonyoa wanapita kwa mule.
Sasa mimi naomba nikuache hapa. Kuna sehemu moja nataka niwahi. Ila leo nimeenjoy sana kwa penzi lako. Hakika kuingia kwa pema wa yake. Kumbe wewe mtoto ni fundi hivi. Kwa hiyo nitegemee lini tena?
Tegemea lini? Yaani sio swali la kuniuliza mimi. Ni muda wote unaohitaji. Kama ni jioni, mimi nipo. Kikubwa maokoto. Mimi nitakuwa available.
Ana, unamaanisha kwamba kila unapokuja geto lazima nikupe hela?
Kwa hiyo kumbe unanishangaza. Mimi bila pesa nitapendeza vipi? Mimi ni mwanamke, nahitaji kuhudumiwa. Unaziona hizi nywele zinahitaji kusukwa. Na sio kwamba tunasuka kwa mawe, tunasuka kwa pesa. Kwanza nilitegemea utajiongeza, labda hata unipe hela ya kusuka. Cha ajabu sasa.
Lakini Ana, mimi nakuchukulia kama mpenzi wangu. Lakini pia mimi nataka uwe mke wangu wa ndoa. Sasa nashangaa unapoleta habari za malipo kila ninapokutana na wewe. Maana kisi imekuwa biashara jamani. Maana yake tunauziana, si ndio?
Sasa kumbe ulidhani mimi niwe nakuja kwako unanitumia kwa mkopo? Yaani hata sasa kuichukua hiyo 10,000 ni kwa sababu ilikuwa tunaanza. Next time dau linapanda kwa sababu ushanogewa na umeelewa. 12,000 zinahitajika. Kwa hiyo ukinihitaji kwa wakati wowote, kwa muda wowote, andaa 20,000 tu.
Alafu kumbuka, haya hayakuwa makubaliano yetu wakati tunatongozana.
Okay, basi sawa.
Sasa mbona unaondoka? Subiri basi tuelewane sasa. Hapa nishakamatika tayari. Kwa kweli hapa sina mwanamke.
Mapenzi ya leo yamepoteza mwelekeo, mana unaweza ukampenda akupendi, na we ukapendwa ukashindwa mpenda.
Keti, najua moyo wako unajisikia maumivu makubwa sana, lakini hata mimi sikuwa na amani kabisa toka uondoke hapa mjini. Ila kwa sasa nimeanza kuona nuru na matumaini kwa sababu tumekutana tena, na nimejua chanzo kilichotutenganisha bila ridhaa yetu. Sasa huu ni muda mwafaka wa kurudisha furaha yetu iliyopotea kwa muda mrefu sana.
Michael, Utawezaje kuendeleza uhusiano wetu hali ya kuwa tayari umeshamuoa Batuli? Halafu isitoshe umekiri kabisa kuwa na ujauzito wako. Au unataka kuniambia kwamba baba yako pia alikulazimisha kwamba Batuli abebe ujauzito wako? Is it possible, Michael? Nakuuliza, is it possible?
Keti, I'm so sorry for that. Lakini kumbuka kwamba chanzo cha matatizo yote haya ilikuwa ni plani ya Vincent na Batuli. Naumia sana pale ninapomwona Batuli pale nyumbani kwetu. Keti, huu ni muda wa kukabiliana na changamoto tunayoipitia na sio kuendelea kulaumiana. Kumbuka kuwa bado nakupenda sana na siko tayari kabisa kukupoteza. Natamani nikipasue kifua nikufiche katikati ya moyo wangu ili ulimwengu asikuone kabisa kwa mara nyingine. You are the only one I love in this world. Come on, please.
Hapa huwezi amini. Baada ya kuachwa tu mkojo wenyewe unatoka kwa wasiwasi. Mbavu kweli wao. Okay. Hapo full stop. Sasa basi, nimewapa masaa 24 kila mtu atoweke kwenye hii dunia. Hii dunia namilikisha bibi wangu mimi. Alafu sasa what? Nawapa matangazo kwenye magazeti, kwenye TV, mtafute bibi wangu alipo. Pumbavu. Mkimuona Keti wangu mwambieni bado nampenda. Kimuona Keti wangu huko mwambieni bado nampenda. Shenzi. Shenzi kweli. Unajua nyinyi wenyewe mnaelewa, sema jisaulishe. Mimi bebi wangu ni mzuri kuliko wake zenu. Bebi wangu ni mzuri kuliko mademu zenu. Ah, mtoto wako. Alafu nawaambia mimi bibi wangu Keta Tanzania katoto kazuri kama haka. Hey, I'm your daddy. Nisalimie basi mtoto kanalinga. Sema atakuwa Cristiano Ronaldo, Ronaldo mwenyewe akishafariki. Shenzi. Okay? Na hapa tangazo hili. Mkimuona Keti wangu we, mwambieni bado nampenda. Huyo wafanani na wale mademu zenu sasa ambao wanatembea kama wanaruka mawe. Mbavu.
Pole sana Batuli, hili jambo lishakuwa gumu. Usingekuwa na huo ujauzito wa Michael, mimi ningekushauri uachane naye, maana kwa ndoto niliyoiota, kwa hiki kinachoendelea kati yako na Michael, nahofia unaweza kuwa na jambo baadaye.
Azma, kwani mimi ukiniangalia ninaonekana ni mwanamke wa aina gani? Uso wangu na mabonde mabonde. Au kwa sababu mimi sina shepu kubwa ndo maana Michael ananifanyia yote haya? Ni kweli mimi nina akili, nilimkosea na nilimwomba msamaha pia, lakini alinitelekeza akaondoka na mwanamke mwingine mbele ya macho yangu. Siku nne leo Azma, Michael hajarudi ndani. Moyo wangu una maumivu makali sana Azma, ninaumia sana.
Batuli, usilie. Usiendelee kulia. Nyamaza. Hebu endelea kuvuta subira. Kwa kuwa baba yake yupo, akirudi nahisi atamuonya na hili jambo halitajirudia. Michael atabadilika. Usilie, nyamaza.
Basi sawa rafiki yangu, nimekuelewa Azma.
Sawa, endelea kuvuta subira, usilie. Utaishia kuumwa bure. Usilie rafiki yangu. Usilie. Nyamaza tu. Sawa. Nyamaza, usilie. Tulia. Hata ukilia sana sio suluhisho. Kikubwa tu ni kuendelea kuvumilia.
Basi sawa Azma, nashukuru sana kwa sababu wewe ni mfariji wangu wa mwisho. Ngoja nirudi nyumbani nikapumzike. Tutawasiliana baadaye, nitakupigia hata simu nikwambie kipi kinaendelea.
Muda mwingine sio kila mtu ajue kwamba umeumizwa. Vingine nitakiwa umie ndani kwa ndani. Ficha basi hata sura.
Ninakupenda sana rafiki yangu. Mungu azidi kukuweka kwa ajili yangu.
Sawa, usilie.
Oh, oh, oh. Yeah. Mapenzi ya leo yamepoteza mwelekeo, mana unaweza ukampenda akupendi na we ukapendwa ukashindwa mpenda, mana ugomvi kwenye familia sababu ya mapenzi watu wanaumia. Unayempenda wazazi hawampendi, anayekupenda na wewe haumpendi. Mapenzi vululu valala na huyu naye kamua wapa masera. Nilijipa imani wewe ndo chaguo la moyo wangu, akumbe umekuwa adui tena unatembea na rafiki zangu, haujali hata hisia zangu, nami nakupa nawe unawapa wenzangu.
Mpenzi wangu, mbona ulale? Usiku umeenda sana, naomba tulale. Vipi, bado unafikiria maongezi yetu ya jana au kuna tatizo lingine?
Michael, sina matumaini kabisa ya kuendelea kuishi na wewe. Lakini kwa sasa kila kitu kishaharibika tayari.
Kila kitu tulikiongea jana, usifikirie yaliyopita tafadhali.
Sio hivyo Michael. I'm so sorry. Hapa nilipo mimi nina ujauzito Michael.
Keti, are
You serious? Unamaanisha Vincent ndo amehusika kwenye ujauzito, si ndio?
Ndio maana nimesema I'm so sorry.
Mana mapenzi ya kweli amepotea, unayempenda tayari kapendwa, ndio maana ukisema hawezi kusikia. Subira yavuta eli, na kila jambo linahitaji subira. Na umpe gari, umpe nyumba, umpe vizawadi, nguo za mtumba, bado atakuchiti tu, atarudisha mpira kwa kamba. Tuliumbiwa mwanga, likizama giza tuwashe kataa. Naona iyo watu wamekiuka, wanageuza giza la mabalaa. Mana unaweza mpenda akakukataa, asa ndo mapenzi gani ya kuzima taa? Oh, mapenzi mimi nilipenda nikajiona mwenyewe, nikipita mtani na kuona na yule, asa mbona wengi.
Michael, kitendo ulichokifanya sio cha kiungwana, ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu. Uliondoka hapa hukusema chochote, simu ukazima, unarudi na kuuliza, hutaki kuniambia chochote. We mtoto, hii dharau umeitolea wapi? Umejifunzia wapi? Sawa, tuseme mimi baba yako nimepitwa na wakati. Ulijaribu kufikiria juu ya mke wako ambaye ana mtoto wako tumboni? Michael mwanangu, nilichokigundua huyu binti anakupenda sana. Kwa hicho ulichokifanya, kama angekuwa ni changodoa, usingekuta hata harufu ya marashi yake humu ndani. Waendelea tu kujichetua, unachezea bahati.
Baba, samahani. Kwanza naomba unisamehe sana mimi, kwa sababu tangu nije hapa nyumbani nimekuwa chanzo cha ugomvi kati yako na Michael. Niseme tu asante kwa sababu umenikarimu sana na umenipa malezi mazuri kama mzazi. Lakini pia nahisi leo ndo siku yangu ya mwisho kukaa hapa nyumbani. Nitaondoka na nikuahidi sitomsumbua tena kwa chochote Michael. Michael, I'm sorry for all faults that I did you. Be free. I will never disturb you anymore. Kwaherini.
Batuli mwanangu, hebu subiri kwanza. Sasa ukiondoka, utawezaje kuulea huo ujauzito peke yako?
Usijali baba, mimi sina ujauzito wa Michael.
Lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, lasti, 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 choice. Lasti, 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 choice. Oh, oh, choice.
Nabembelezana sababu ya pesa, mana mapenzi ya kweli amepotea. Unayempenda tayari kapendwa, ndo maana ukisema hawezi kusikia. Asubila yavuta eli, na kila jambo linahitaji subila. Na umpe gari, umpe nyumba, umpe vizawadi, nguo za mtumba, bado atakuchiti tu,